Tumeweka pale pesa shilingi bilioni 25. Tuko na mradi wa Ruiru 2 ambayo pia tumeweka karibu bilioni 20, tukitafuta namna ya kuhakikisha kwamba watu wote wa Kiambu wanapata maji. Ndio dunia ya Kenya ikisonga mbele, Kiambu inatangulia. Neguo kana tiguo? Tunakubaliana? Vile vile hapa Kiambu tumejenga technical training colleges zingine mpya sita hapa Kiambu, ndio tuhakikishe ya kwamba watoto wa Kiambu vile vile wanasomea ufundi na teknolojia. Wewe nani usikie hiyo story? Sijui kama tunakubaliana. Tunakubaliana? Bas, boss. Mos, mos. Tumekubaliana? Mimi nasimama hapa mbele yenu leo kuwaambia vile nilisema pale Kirinyaga siku ya Mashujaa, ile mpango yetu ya Big Four ambayo Bwana Kitendawili alikuja akasambaratisha, mimi nawaahidi mambo ya ajira ya vijana, mambo ya kilimo, mambo ya matibabu, tutaunganisha Big Four na hii bottom up, ndio tuhakikishe ya kwamba tunatimiza ahadi zetu kwenu kama watu ambao mlitupatia nafasi ya uongozi. Tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Na mimi nawaambia hiyo mpango ya bottom up, tumesema agenda priority number 1 ni kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wa Kenya wako na certificate, wako na diploma na degree. Hawa ndio priority yetu ya kwanza. Mwaka ujao tunaweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa waungwana ajira. Priority number 1. Nyinyi mnanielewa? Priority number 2, tunahakikisha ya kwamba wafanyibiashara hawa wote ambao wanasumbuliwa na mashylock, wengine wamekopesha pesa kwa Fuliza, wengi wamewekwa huko kwa CRB, tunaweka hazina maalum ya micro, small and medium enterprise kuinua biashara ya wale walio chini katika agenda ya bottom up. Tunaelewana ndugu zangu?
Mimi nawahakikishia wale wanapanga mambo ya kusema ya kwamba wanataka kutukodeshea
Ati mtu ya kitendawili kuwa candidate yetu. Sisi tunawaambia mtajua hamjui. Mi nauliza nyinyi watu wa Witeithie, mi nawauliza, sisi tulipanga 2013 tukaunda serikali, tukajenga reli, tukajenga mabarabara, tukaunganisha stima, tukajenga ma TTI. Tena tukaunda serikali 2017, watu milioni 8. Yaani mnataka kuniambia kwa hawa watu milioni 8 imekosekana mtu ya sisi kuunga mkono mpaka waende wakodeshe mtu ya kitendawili atakuja kuwa candidate yetu? Hiyo ni madharau nani? Hiyo ni matusi bwana, haiwezekani hiyo. Ama ni aje? Hiyo ni matusi. Ama ni aje? Yaani ati sisi tumeishiwa na akili, ati tumeishiwa na mpango mpaka ikawa ni mtu ya kitendawili? Ah, my friend, hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Ah, hiyo watu hapa.
Hiyo ni madharau bwana, haiwezekani. Ama ni aje? Tunakubaliana? Sisi ni watu tumejipanga. Si chama ni UDA? Si form ni Hustler Nation? Si mpango ni bottom up? Na si candidate ndio huyu? Bado iko story gani ingine? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, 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 tumekubaliana. Hapana, hapana, hapana. Hawa watu wametudharau mbaya sana, wametudharau mbaya sana. Ama ati saa hizi wanasema ati ile mabaki ya Jubilee. Sasa wanatusumbua na Jubilee nini? Jubilee tayari iliisha na wao ndio walimaliza. Si hawa watu wote wanajifanya bado wako Jubilee, si wameshahama wameenda ODM? Na sisi wengine si tumehama tumeenda UDA. Si sasa hii Jubilee tu ifungwe ama namna gani? Sasa wanatusumbua ya nini? Ati sijui wanataka kutufukuza. Mnatufukuza kutoka wapi na nyinyi tayari mlienda ODM? Bure kabisa hiyo watu. Sijui kama tumeelewana Witeithie. Neguo. Tuwe hamwe. Tuko pamoja. Sasa hata nyinyi mkiona hii kazi mimi nimefanya na Uhuru, ule mtu ya kitendawili atajua mahali ya kuja kuanzia. Mtu ya tibi msijui tiala la ria. Sasa ria iko nini kwa hii dunia? Sisi hatu anyway, lakini tuwasamee. Si namna hiyo? Haya, wapi George Koimburi? Wapi mbunge wa hapa? Wapi George? Haya, we George, panda hapa. Si mnajua huyu muungwana? Haya, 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 haya.
Asanteni sana. UDA! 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 Tunasema sisi zote ni mahasla. Tunataka serikali ya hasla. Munapenda William Ruto? Munapenda William Ruto? Hebu nione kwa mkono wale wanasema William Ruto. Kabisa kabisa. Siku hii ya leo ni siku ya kimataifa hapa kwetu Juja Sub County, sababu tuko na mgeni ambaye nyinyi wenyewe mulinituma niweze kumleta hapa Witeithie. Mumefurahia kuona William Ruto? Nyũmba itũ nĩ mwakena nĩ kuona Ruto? Ũthiũ guo ũthiũ, he mũndũ ũngĩ ũrĩ wamũrehera Ruto? Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wamũrehera Ruto? Nataka kusema hivi, oda, nataka kusema hivi, siku ya leo our deputy president, siku ya leo tunahitaji kukupea mashida zenye tuko nazo hapa kwetu Juja, na kama sisi ni viongozi tutahakikisha ya kwamba tumekupeleka State House uwe president wa jamhuri yetu ya Kenya. Ni wangapi wanasema Uhuru aende, Ruto aende State House? Wangapi wanasema Ruto aende State House? Ruto aende State House. Asanteni sana. Tunaenda pale kwa uwanja tuweze kuongea na wananchi wa Juja. Mbarikiwe sana. William Samoei Arap Ruto, karibu Juja, karibu mara ingine.
Haya, tuko na viongozi wengi hapa. Hapa niko na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Hapa niko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Huyu niko hapa ni Karungo Thang'wa. Hapa niko na Jungle Wainaina.
Witeithie, Witeithie, tufanye hivi. Nani hayo?
Ni wangapi wamefurahia kuona William Ruto, rais wa tano, akiwa hapa Witeithie? Ni wangapi? Wacha nione kwa mkono. Haya, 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 dakika moja tu. Munipatie, hai, hai. Nipatieni dakika moja. Nataka kusema hivi. Wakati nilisikia UDA na nikaitwa nisimame gavana na UDA, na nyinyi ndio watu wangu, nataka mnionyeshe kwa mkono kama mnataka Wainaina wa Jungle wasimame na chama ya UDA, na ninajua boss ako hapa, wacha nione kwa mkono. Wacha nione kwa mkono hapa. Ati Jungle asimame gavana na chama ya UDA. UDA ndio form. Nikisema UDA mniambie bottom up. UDA. UDA. Nikisema bottom up mniambie UDA. Bottom up. Bottom up. Asante, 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 asante.